Kama vile tulikuwa tumekueleza kwamba tuko na mgombeaji wa tatu kufika hapa Radio Jambo kwa nafasi ya kuwa rais wa shirikisho la kandanda nchini, na mgeni wetu leo ni anaitwa Bwana Gor Semelang'o. Ni jamaa ambaye anajulikana sana kwa sababu amewahi kuwa katika nafasi ya serikali pale kama msimamizi wa Youth Fund. Ilikuwa ni Youth Fund, yes?
Yes. Hazina ya vijana.
Hazina vijana, kweli kabisa. Bwana Gor Semelang'o, karibu sana Radio Jambo.
Nashukuru, nashukuru.
Kwanza kabisa umejitokeza unataka kusimamia soka nchini, lakini wengi wanakukosoa, wanasema kwamba hawajai kuona ukijihusisha na mambo ya mpira.
Ndio. Mpira.
Je, ni kweli na ni kwa nini umeamua kutaka kusimamia mpira nchini?
Si kweli, manake nimekuwa kwenye mpira. Unajua wanatarajia uwe umekuwa ukionekana ukiiba pesa ya watu wa mpira. Sasa hata wanatafuta hiyo experience, wanasema uwe umeiba for 2 years ama 5 years. Manake sasa mimi nimehusika kwenye mpira. Hata wajua mimi nimekuwa nikiavoid hiyo swali, manake nilikuwa nafikiria sio hata muhimu, manake tunahitaji management skills. Ndio muhimu, lakini wajua pia mpira pia nilicheza. Nataka kuhusika na mambo ya kusema mimi nimecheza mpira sana, kwa hivyo ndio nataka kuongoza. Manake ile ambalo inatakikana pale ni uongozi bora, uadilifu, kuweka hela za wachezaji vizuri, makocha waheshimiwe, marefari waheshimiwe, alafu ulete quality management skills. Manake ndio anasema wachezaji ni nambari 1. Na kuhakikisha kwamba nitabadilisha branches zikuwe counties. Na zikuwe 47 excellent centers ambaye tutakuja nita recruit army of coaches, tukuwe na academies katika hizo 47 counties. Ni kuhakikisha kwamba hiyo system ya wachezaji ni kwamba kama for example nataka wachezaji walipwe na iwe ni steady income. Manake mpira ilipe kama nchi zingine vile mpira inalipa. Na nitahakikisha kama hata Harambee Stars kama wanasafiri, nitahakikisha kwamba kama ni wachezaji hela ziko na watapata notification katika simu yao kama ni allowances. Science imegundua kwamba 60% ni state of mind ya mchezaji, sio hata training kwanza. 60% ile state of mind, kama rent mtu amelipa, ama wakati mchezaji hana uhusiano mwema na hela, kuna shida.
Uhusiano mwema na hela.
Kati kuhakikisha kwamba mchezaji mambo ya kulalamika imeisha, manake ni kazi kama kazi zingine. Najivunia kama mwanabiashara, nina marafiki mashuhuri kule nje. Hata Abramovich ni rafiki yangu kama ukujua.
Ambaye utamleta hapa aweze kusaidia.
Kaka. Na kusaidia mambo mengi. Lakini viwanja, manake hapo ndio sponsorship pia watasikia vizuri, waseme kwamba tunaweka hela zetu pali, wale mashabiki pia wanafurahia.
Wayafurahie.
Wale wote tulikuwa tunagombania hiki kiti wa urais tuko wa sita. Na watu wengi walisema kwamba hatutaki Nyamweya. Na hatutaki Nyamweya manake ana vile alivyoumbwa ama pahali anakotoka, ni vitendo vyake na wale ambao wako nayo kwa ofisi. Sasa vile tulivyoona juzi, vile mambo yalivyoendelea, hatukufurahia kwa sababu mgombeaji mmoja tu alikuwa ndio alifanya hayo mambo yote, na mimi anaitwa Nick Mwendwa.
Mgombeaji mgani?
Kwa hivyo ile alikuwa na ile tabia ile ile ya Nyamweya, na yake ilikuwa mbaya sana. Na kutoka mashinani asilimia kama 90 ya wale wanafaa wapige kura yani inapotea. Na tukagundua kwamba walifanya ushirikiano na yule katibu wa bodi anaitwa Irene Tindi. Na mimi nawataja manake nimekasirika sana.
Okay, kwa hivyo unasema kwamba huyo mwanadada Irene Tindi ambaye anasimamia uchaguzi anashirikiana na bwana Nick Mwendwa kubadilisha majina ya wajumbe,
Yes. Majina, orodha ya wajumbe wale walikuwa wanafaa kupiga kura.
na uko na ushahidi?
Na ushahidi na.